Ving'ora vilizidi kupiga kelele nje ya geti la ghorofa la Twizzler, sauti zikichanganyika na radi zilizokuwa zikipasuka angani. Ndani ya chumba, hali ilikuwa ya sintofahamu. Twizzler alikuwa ameshika kile kisu cha dhahabu, mikono yake ikitetemeka kama mtu mwenye malaria kali. Mbele yake, Shumileta alikuwa akibadilika sura. Mara aonekane mrembo wa ajabu, mara macho yake yawe kama ya paka, na mara nyingine ngozi yake ianze kutoa moshi mweusi. "Fanya haraka Twizzler," Shumileta alinong'ona, sauti yake ikisikika kama upepo wa baharini. "Polisi wakishaingia na kukuona na haya mali bila maelezo, utaozea jela. Lakini ukitoa damu ya huyu mpelelezi, unakata mnyororo wa baba yangu na mama yako atarudi kuwa binadamu." Lango la chumba lilifunguliwa kwa kishindo. Inspekta Juma aliingia akiwa ameshika bastola, huku askari wengine wawili wakiwa nyuma yake. Walipigwa na butwaa kuona utajiri uliopindukia ndani ya chumba hicho, lakini macho yao hayakumuona Shumileta. Walimwona Twizzler peke yake, akiwa ameshika kisu na kuzungumza na hewa. "Twizzler, weka kisu chini," Inspekta Juma aliamuru. "Tumekuja hapa kwa amani. Tunataka maelezo kuhusu kifo cha Hatibu na hizi mali unazomiliki. Usifanye kosa utakalojuta." Twizzler alimtazama Inspekta Juma. Alikumbuka jinsi Juma alivyokuwa akimsaidia kipindi alipokuwa dereva wa taksi. Mara nyingi Juma alikuwa akimwachia chenji ya doria. Moyo wa Twizzler ulipasuka vipande viwili. Aligeuka kumtazama mama yake aliyekuwa akigaagaa sakafuni, magamba ya nyoka yakizidi kuenea mwilini mwake. "Siwezi," Twizzler aliangusha kisu chini. "Shumileta, siwezi kumuua mtu asiye na hatia. Heri nife mimi, heri nirejee kwenye umaskini, lakini siwezi kuwa muuaji." Kukataliwa huku kulimfanya Shumileta apige kelele ya kikatili. Ghafla jengo zima lilianza kutikisika, taa zilizima na giza nene likatanda. Polisi walizubaa wakihisi baridi inayoweza kugandisha damu. Ghafla sakafu ya chumba ilipasuka na kutoa maji mengi ya bahari. Katikati ya maji hayo alitokea kiumbe mkubwa, mwanamume mwenye ndevu ndefu za kijani na taji la matumbawe. Huyu alikuwa mfalme mkuu wa majini, baba yake Shumileta. "Binti yangu mkaidi, umejishusha hadhi kwa ajili ya mwanadamu huyu maskini, na yeye anakukataa. Leo Masaki itakuwa kaburi lenu."
Mfalme alinyosha mkono wake na mawimbi makubwa ya maji yalianza kusomba kila kitu ndani ya nyumba. Twizzler alimkimbilia mama yake akimkumbatia kwa nguvu. Shumileta, licha ya hofu kwa baba yake, alisimama mbele ya Twizzler kumkinga. "Baba, muache," Shumileta alilia. "Nampenda. Moyo wake mweupe ndio ulionifanya nione thamani ya upendo kuliko damu." Mfalme wa majini alicheka kwa dharau.
Upendo? Majini hatuna upendo, tuna mkataba. Kama unataka huyu mwanadamu na mama yake waishi, lazima ulipe gharama. Shumileta, utapoteza uzuri wako na nguvu zako, utakuwa jini kilema unayehangaika makaburini milele. Na wewe Twizzler, utabaki na utajiri huu, lakini kila usiku wa Ijumaa lazima uende makaburini kumlisha Shumileta damu ya mbuzi. La sivyo, utajiri utatoweka na mama yako atakufa. Huu ulikuwa mtihani mwingine mzito. Twizzler alimtazama Shumileta. Yule mwanamke mrembo aliyemvutia sasa alikuwa akianza kunyauka, ngozi yake ikiharibika na kuwa ya kutisha, akipoteza ule urembo wa kimalaika ili tu kuokoa maisha ya Twizzler. "Nakubali," Twizzler alipiga kelele, "nitafanya chochote kumwokoa mama yangu na kulilinda wewe Shumileta." Maji yalitoweka, mfalme wa majini alitoweka. Polisi walijikuta wamezimia sakafuni, wasikumbuke chochote kilichotokea. Twizzler aliamka asubuhi na kukuta nyumba imetulia. Mama yake alikuwa mzima, akitayarisha chai jikoni, magamba yote yametoweka. Lakini alipoingia chumbani kwa Shumileta hakukuta mtu. Badala yake alikuta koti lake la zamani la taksi likiwekewa kitandani na harufu ya karafuu ikizunguka hewani. Kuanzia siku hiyo, Twizzler akawa tajiri mkubwa kuliko wote nchini. Alimiliki makampuni, meli na majumba.
Lakini watu walishangaa kitu moja. Kila ifikapo usiku wa Ijumaa, tajiri Twizzler alikuwa akionekana akiingia makaburini mwa Kinondoni peke yake, akiwa amebeba bakuli la fedha. Huko chini ya mti mkubwa wa mbiu, mwanamke mmoja mwenye sura ya kutisha lakini macho yenye upendo, yaani Shumileta Kilema, alikuwa akimsubiri. Walikuwa wakikaa pamoja hadi alfajiri, wakiongea kuhusu dunia mbili zisizoweza kuunganika kikamilifu.
Lakini siri hii haikuwa salama kwa muda mrefu. Inspekta Juma, akisaidiwa na mganga mmoja maarufu kutoka Pemba, alianza kugundua kuwa utajiri wa Twizzler una harufu ya kijini. Na huko baharini, mfalme wa majini bado ana mpango wa kumrudisha binti yake kwa nguvu.
Ijumaa nyingine ya giza totoro iliwadia. Jiji la Dar es Salaam lilikuwa limegubikwa na unyevunyevu wa mvua ya rasharasha, lakini kwa Twizzler huu ulikuwa usiku wa hukumu. Tofauti na siku za nyuma alipokuwa akitafuta wateja wa taksi, leo alikuwa ndani ya gari lake la kifahari la thamani ya mamilioni akiwa amevalia suti ya gharama. Lakini nyuma ya gari hilo, kwenye buti, kulikuwa na mbuzi mweusi mmoja aliyekuwa akipiga kelele kana kwamba anajua hatima yake. Twizzler aliingia kwenye lango la makaburi ya Kinondoni. Alizima taa za gari na kushuka. Moyo wake ulikuwa ukidunda kwa kasi. Alimwona Shumileta ameketi juu ya kaburi lile lile alilotokea siku ya kwanza. Sura yake ilikuwa imepoteza nuru. Alionekana kama kizee mwenye ngozi iliyokauka, lakini macho yake bado yalikuwa na ule upendo wa dhati kwa Twizzler. "Umekuja mume wangu," Shumileta alisema kwa sauti iliyopasuka. Twizzler alishindwa kuzuia machozi. Alimkaribia na kumshika mkono uliokauka. "Nimekuja mke wangu, siwezi kukuacha uteseke kwa ajili yangu." Wakati Twizzler akijiandaa kufanya tambiko lile la damu ya mbuzi, hakuona kuwa nyumba ya mti mmoja mkubwa, jozi mbili za macho zilikuwa zikimkodolea. Alikuwa Inspekta Juma na yule mzee kutoka Pemba, Sheikh Sharif. "Unaona afande," Sheikh Sharif alinong'ona, "huo si utajiri wa baraka. Huyo binti unayemwona ni kiumbe wa baharini aliyenaswa katika mtego wa mapenzi ya kibinadamu. Lazima tuingilie kati kabla mji huu haujageuka kuwa ziwa la damu." Twizzler alichukua kisu na kuanza tambiko. Ghafla, Sheikh Sharif alitoka kwenye kivuli na kurusha unga mweupe hewani huku akisoma maneno ya kale. "Rudi ulikotoka, ewe kiumbe wa maji, dunia hii si yako." Sheikh Sharif alipiga kelele. Papo hapo, upepo mkali wa kimbunga ulizuka katikati ya makaburi. Shumileta alipiga kelele ya maumivu makali, kwani ule unga ulikuwa unachoma ngozi yake kama asidi. Twizzler alijaribu kumkimbilia, lakini Inspekta Juma alimshika na kumdhibiti chini. "Twizzler, acha, anakuhadaa!" Juma alipiga kelele. "Mwacheni, mtamuua! Yeye ndiye aliyemponya mama yangu." Twizzler alikuwa akipambana kwa nguvu zote. Lakini kitendo cha Sheikh Sharif kuingilia kati kilifungua mlango ambao hakuna mtu alikuwa amejiandaa kuufunga. Mfalme wa majini, akiwa amekasirishwa na binadamu kumnyanyasa binti yake kilema, aliamua kuingia duniani kwa mwili wake kamili. Ghafla, ardhi ya Kinondoni ilianza kutoa maji ya chumvi. Makaburi yalianza kufunuka na maiti kuanza kuelea. Mfalme wa majini alitokea, safari hii akiwa na urefu wa mita 10, ameshika mkuki wa dhahabu unaotoa umeme. "Enyi wadudu wa ardhini," sauti ya mfalme ilitetemesha majengo ya karibu. "Mlimtesa binti yangu, mlimuita mnyama, na sasa mnataka kumfuta. Leo Dar es Salaam itamezwa na bahari."
Mfalme alinyoosha mkuki wake kuelekea kwa Sheikh Sharif na Inspekta Juma. Radi kubwa ilipiga, ikivunja miti na kusababisha moto mkubwa katikati ya maji yanayoongezeka. Sheikh Sharif alijaribu kutumia elimu yake, lakini nguvu ya mfalme ilikuwa kubwa mno.
Shumileta, licha ya udhaifu wake, alijivuta hadi miguuni mwa baba yake. Baba, usiwadhuru. Huyu mwanadamu ndiye pekee aliyeniona mimi kama kiumbe mwenye hisia, si kama chombo cha nguvu tu. Mfalme wa majini alimtazama binti yake kwa dharau. Unawatetea waliokusaliti. Kama unataka mji huu uishi, lazima mmoja wenu afe. Twizzler lazima anipe roho yake ili wewe urudi baharini ukiwa mrembo na mwenye nguvu, au wewe ufe hapa na yeye abaki kuwa maskini wa mwisho duniani. Twizzler akiwa amesimama katikati ya maji na moto, alimtazama mama yake ambaye alikuwa amejitokeza pale makaburini akimtafuta mwanawe, akilia kwa hofu. Twizzler alijua akifa mama yake hatakuwa na msaidizi. Shumileta akifa, upendo wa maisha yake utatoweka. Mfalme, Twizzler alisema kwa sauti ya kishujaa, chukua kila kitu, chukua majumba, chukua magari, chukua utajiri wote. Nirudishe kwenye taksi yangu ya zamani, lakini mruhusu Shumileta awe binadamu na umwache mama yangu awe na afya. Mimi niko tayari kuwa mtumwa wako baharini milele. Mfalme wa majini alicheka kicheko cha kishindo. Mkataba umefungwa. Mwanga mkali ulitanda kiasi cha kila mtu kupoteza fahamu. Twizzler alizinduka asubuhi akiwa amelala kwenye siti ya nyuma ya gari lake la zamani la taksi, lile lililokuwa chakavu na lenye harufu ya mafuta ya taa. Alikuwa amevaa lile koti lake la zamani. Alitoka nje na kukuta yuko kando ya barabara ya Masaki, lakini lile jumba lake halikuwepo tena. Badala yake palikuwa na gofu la zamani. Alishika mfukoni, alikuwa na shilingi 5,000 tu. Mungu wangu, ilikuwa ndoto? Alijiuliza kwa uchungu. Lakini alipotazama kwenye kiti cha mbele, aliona pete ya dhahabu yenye alama ya joka. Na ghafla, mwanamke mmoja mrembo ajabu, aliyevaa nguo za kawaida kabisa za kiasili, alitokea upande wa pili wa barabara akiwa amebeba kikapu cha matunda. Alikuwa Shumileta, lakini safari hii hakuwa na nguvu za kijini, hakuwa na uwezo wa kugeuka joka. Alikuwa binadamu kamili mwenye tabasamu lile lile la upendo. Twizzler, mume wangu, alimuita. Chai tayari nyumbani, mama anakusubiri. Twizzler alitabasamu. Alikuwa amepoteza bilioni, lakini alikuwa ameshinda kitu kikubwa zaidi, uhuru na upendo wa kweli.
Maisha ya Twizzler yalirudi kuwa ya kawaida, au ndivyo alivyofikiri. Mtaa wa pili kule Manzese, chumba kimoja alichokuwa akiishi na mama yake kikawa ndiyo makazi yake mapya pamoja na Shumileta. Hakukuwa na mazulia ya hariri wala viyoyozi. Kulikuwa na sauti za mbu na harufu ya daku kutoka kwa majirani. Lakini kitu kimoja kilikuwa kinamtesa Twizzler, ile pete ya dhahabu. Haikubanduka kidoleni, na kila alipojaribu kuivua ilikuwa ikikaza hadi nyama ya kidole kuanza kutoa damu. Siku ya pili tangu arejee kwenye hali hiyo, Twizzler alikuwa amepaki lile gari lake la zamani la taksi kando ya barabara, akijaribu kufuta vumbi ili aanze kutafuta riziki. Ghafla, gari jipya la kifahari lilisimama kwa kishindo. Alishuka bosi Khalfan, yule bosi wake wa zamani aliyemfukuza kazi usiku wa mvua. Khalfani alikuwa na hasira kama chatu aliyejeruhiwa. Wewe Twizzler, kumbe upo hapa! Bosi Khalfani alipiga kelele huku akimshika Twizzler shati. Ulipotea na gari langu kwa wiki mbili. Nimepoteza hesabu ya 500,000. Leo utanitambua ama gari langu au nikupeleke polisi sasa hivi. Twizzler alijaribu kutoa maelezo kwa unyonge. Bosi, samahani, nilipata matatizo kidogo. Matatizo gani? Na huyu mwanamke mrembo anayekufuatafuata ni nani? Khalfani alimtazama Shumileta aliyekuwa akitokea mlangoni kwa dharau. Unashindwa kunilipa hesabu yangu, lakini unajivinjari na mademu? Leo na kunyang'anya kila kitu.
Khalfani alinyoosha mkono wake kumzaba kibao Twizzler, lakini kabla mkono haujafika usoni, pete ya dhahabu mkononi mwa Twizzler ilianza kutoa mwanga mwekundu wa ajabu. Papo hapo, Twizzler alihisi nguvu ya ajabu ikipita kwenye mishipa yake. Macho yake yote mawili yakageuka kuwa mekundu kama makaa ya moto. Hakumgusa Khalfan, lakini yule bosi alihisi kama amepigwa na radi. Alirushwa nyuma mita 5 na kuanguka kwenye mtaro wa maji machafu. "Usithubutu kumgusa mme wangu," Twizzler alinguruma, lakini sauti iliyotoka haikuwa yake. Ilikuwa sauti nzito iliyochanganyika na mlio wa joka. Shumileta alikimbia na kumshika Twizzler mkono. "Twizzler, tulia, usitumie nguvu hizo, utamfanya baba yangu ajue ulipo." Twizzler alistuka, macho yake yakarudi kuwa ya kawaida. Khalfani alitoka kwenye mtaro akitetemeka, akakimbia kuingia kwenye gari lake na kuondoka kwa kasi, akiamini kuwa Twizzler amekuwa mshirikina wa kutisha.
Usiku ule, Twizzler na Shumileta walikuwa wamekaa kwenye mkeka. Shumileta alimshika Twizzler mkono wenye pete. "Twizzler, mkataba wa baba yangu haukuwa wa bure. Alichukua urembo wangu na nguvu zangu, lakini alizihamishia kwako kupitia hii pete. Wewe sasa ni mlinzi wa siri ya bahari. Ukikasirika, unakuwa na nguvu za majini, na ukifanya hivyo mara nyingi, utaanza kubadilika na kuwa kama wao." Twizzler alishtuka. "Nifanye nini kuiondoa hii pete?" "Hakuna njia ya kuiondoa isipokuwa utakapofanya tendo moja la kishujaa bila kutumia nguvu za pete. Lakini kuna hatari nyingine." Kabla Shumileta hajamaliza, mlango wa chumba chao ulipigwa pigo zito la serikali. "Fungua, hapa ni polisi!" Twizzler alifungua mlango na kukutana na Inspekta Juma. Lakini safari hii Juma hakuwa na bastola, alikuwa na uso wa hofu. "Twizzler, lazima uondoke hapa mara moja. Yule bosi wako Khalfan ameenda kutoa taarifa kuwa wewe ni mshirikina na unaua watu kwa macho. Lakini si hivyo tu, Sheikh Sharif amepata maono. Anasema mfalme wa majini hajakata tamaa. Amemtuma jini msaliti kuja kumchukua Shumileta na kukuua wewe ili nguvu za pete zirudi baharini.
Ghafla, nje ya nyumba, upepo wa vumbi ulianza kuzunguka. Sauti ya kicheko cha kike ilisikika hewani, lakini ilikuwa na dhihaka. Katikati ya vumbi hilo alitokea mwanamke mwingine mrembo kupindukia, lakini aliyevaa nguo nyeusi tupu. Huyu alikuwa Sadat, jini mnyonya damu na msaidizi mkuu wa mfalme wa majini.